Uchaguzi si kufurahia. Hakuna vile mtu nitalazimishwa kupigia mtu mwenye sitaki. Lazima nipigie mtu mwenye ninajua akifika mbele anapeleka shida zangu. Si mtu mwenye amenunuliwa pesa ameenda kupanua tumbo yake huko. Mnafungia mpaka watu kwa manyumba. Na wacha niwaambie, hii uchaguzi ilikuwa ndogo. Hii uchaguzi ilikuwa ndogo sana, ambayo mungechagua vizuri. Na hii IEBC ya Samuel Ruto, Ruto, wacha nikuambie, mtu mwenye uliweka hapo mwenye anasimamia IEBC alikuwa mfanyakazi wa nyumba yako. Huyo mjamaa alikuwa anaosha vyombo kwako. Na wacha nikuambie, hatutakubaliana na hao watu. Kama hii uchaguzi kidogo wameshindwa, hii uchaguzi kidogo hata hawangengojea kina Panyako waende kotini, wenyewe wangekataa hii uchaguzi kufanywa mzuri na warudi kwa debe. Wamenyamaza tu, ati walishapewa pesa, wametangaza. Mumetangaza nini? Na wacha niwaambie 2027 hii ilikuwa tu kionjo, warm up. 2027 ndio sasa tunakuja, na tumewaambia hatuogopi. Hii hapa si Uganda, hapa si Tanzania mali mwanamke amekalia wanaume. Hii ni Kenya, na kila mwana Kenya kona sauti. Serikali ya UDA itatufanyia kazi vile tunataka, si kutunyanyaza. Mnatunyanyazia nini? Nani alipea William Ruto kura? William Ruto aliingia na back door. Ndio maana ako kwa kiti hata aonei mwananchi huruma. Juu mwananchi hakumpigia kura, kura alinunua pesa, na hiyo pesa hata mwenye alipewa haikumsaidia. Tumewaona na tutaki tuongee sana, lakini 2027 ndio mtajua wananchi wamesimama wapi. Wananchi, muache kila mtu atoke apigie mwenye anataka kura, si kukazia mtu. Sasa kama Kisii 4,000 ati mwende mpigie fulani, Wakisii walisema he, tulikuwa wagonjwa, na sasa saa hii wamefanya nini?
Wamepona.
Pesa walipewa. Tena Wakisii mko na akili, akili za kuzaliwa, akili ile ya kuweka ndizi kwa geneza ya maiti mko nayo sana. Mulikula na mkapiga kura mali natakikana, si ati mnauza kura. Alafu kabila ingine hapa wanacheza tu. We kijana wewe, ama Gen Z nini na wasumbua? Gen Z kwa nini mnatumiwa saa hii? Tulijua Gen Z mnakuja kuokoa Kenya, na sasa saa hii nyinyi ndio shetani imewaingilia sana. Hizi vituko zote zilikuwa zinafanywa ni maGen Z tu. Ukiangalia Gen Z amelipwa pesa, kwa nini utetei haki yako? Kwa nini utafuti uongozi mzuri? Ati umelipwa 2,000. Kwani 2,000 ndio mnakula mpaka saa hii? Mwenye mlienda kupigia mwengine, huyo mtu saa hii amewasaidia na nini? Wacha niwaambie, mtafika kwa ofisi ya huyo mtu atawaambia hamna agenda. Juu agenda yenu alinunua na pesa, hamukumpea mkipenda na roho zenu. Hiyo ujinga tena tusione 2027. Hiyo ujinga mtoke hapo. Gen Z saa hii wameleta vitambulisho, mtoke nje mchukue vitambulisho. Juu hata tukiangalia hawa watu wenye walikuwa wanafanya maovu hawana vitambulisho, hawana kura. Mtu mwenye ako na kura hawezi chukua kura yake aende atupe ati amelipwa 2,000, amelipwa 500. Kura yako ni kitu muhimu kwako. Toka uchague uongozi bora, kiongozi mwenye ukifika kwake anaweza kuonea huruma, kiongozi mwenye anaweza kukusomeshea mtoto, kiongozi mwenye ukikwama hospitali anaweza fika karibu na wewe akufadhili, kiongozi mwenye hata kama hujapeleka mahari kwa kina bibi ameshikwa huko, ukikimbia kwake atatoa mahari akupee, lakini amekununua na pesa, unaenda kufanya vita. My dear, atasema kura alinunua. Hapa Nakuru watu tunaambiwa, mimi nilinunua kura, hamukunipea kura. Na hiyo kitu tutoke hapo, tuchague viongozi wema, viongozi bora,